Kwa Kiingereza ni manufaa. Manufaa. Mwanamke ya manufaa. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ya manufaa, tunaweza kusoma hapo kidogo katika Proverb chapter 31. Proverb chapter 31 mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema hivi: Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Hiyo ni swali.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Rudia tena.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mke mwema Ni nani awezaye kumwona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Amina.
Amen.
Uwa mwanamke wa Valeri. Valeri. Esther, takukuwe mwanamke ya Valeri. Achana na wale wote. Tena wale wenyewe wana tabia mbaya watakushongelea au watajiweka marafiki sana, lakini wanatafuta kutoa kile kilicho ndani yako, na wakuweke kile wanacho. Ndio naona watakupatia akili, kwa sababu bwana yako pengine amechelewa kazini, na watakuja wakakwambia, mimi yangu akichelewa na mimi natoka ninaenda zangu, mimi yangu akifanya hivi na mimi ninafanya hivi, akifanya hivi na mimi, akilala nje na mimi nalala nje, akigombana na mimi nagombana, akipiga kofi na mimi nampiga kofi. Huyo ni mwanamke mkaidi. Wewe uwe mwanamke mwema ambaye mtu hawezi akamtafuta na kumuona. Kwa nini Biblia inasema mwanamke mwema? Mwanamke mwema, tukisoma tena Proverbs chapter 12 verse 4. Proverbs 12 verse 4.
12 mstari wa 4. Mwanamke mwema ni taji ya mume wake,
Ni taji ya mume wake,
bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Amen.
Lakini aibishaye huwa kama kuoza katika mfupa ya mwanamume wake. Amina. Tawaombea na tutakuombea. Mungu akujaze wema, Mungu akujaze mema, na Mungu akujaze na roho yake. Kwa sababu Peter pale kwenye tumeanzia alizungumzia kuhusu mwanamke. Mwanamke hata kama yeye amepokea Bwana hajaokoka, Petro amesema tabia zako nzuri zitambadilisha huyo mume. Amina.